Kwa watu watakaobainika kusambaza maudhui yanayohamasisha mapenzi ya jinsia moja na kutahadharisha viongozi wa makundi ya WhatsApp ambao hawatafuata au kuchukua hatua kwa wanaosambaza maudhui hayo. Wananchi na asasi za kiraia wamekuwa na maoni tofauti kufuatia kauli hiyo ya serikali. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Amri Ramadhani, anaarifu zaidi.
Tamko lilitolewa na Waziri wa Habari Nape Nnauye ambaye ametoa onyo kwa wazazi, walezi, walimu na viongozi wa makundi ya WhatsApp kuhakikisha wanasaidia kudhibiti vitendo vya usagaji na ushoga kusambazwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Waziri Nape ametangaza kuanza kuchukua hatua kali kwa watu wote watakaohusika kusambaza maudhui yanayohamasisha mapenzi ya jinsia moja, huku akiwasisitiza wananchi uwepo na ukuaji wa teknolojia nchini Tanzania isiwe kigezo cha kuharibu utamaduni wao.
Utamaduni wa kusambaza maudhui haya haufai, ni kinyume na sheria na tutachukua hatua. Sasa hizi hatua tutachukua kwa wanaosambaza, lakini pia hatutasita kuchukua kwa maadimini ambao maudhui haya yanatumika kwenye magrupu wanaoyaongoza.
Mara baada ya tamko hilo, mkurugenzi wa asasi ya kiraia toka mkoani Tanga Tayota George Bwire amesema viongozi wa makundi ya WhatsApp wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha wanadhibiti hali hiyo ili kuepuka kujiingiza katika matatizo wao na wajumbe wao, huku akisema kama hali hiyo haitokomeshwa itasababisha mmomonyoko mkubwa wa kimaadili kwa vijana wengi wa Kitanzania, hali ambayo inaweza kuipa hasara taifa kwa kukosa watu wenye maadili mema yaliyojaa busara na utu.
Tukiendeleza mambo haya tutakuja kuharibu kabisa vizazi vijavyo, kwa sababu watu watakuwa wakianza kujua kumbe masuala haya ya jinsia moja kumbe ni jambo la kawaida, wakati sio. Kwa hiyo nitoe rai, nitoe ombi, jamani, tuache kabisa haya mambo, kwa sababu tuna jukumu letu la kulinda watoto wetu na vizazi vijavyo.
Wakati huo huo, mkazi wa Kigoma Ahmad Abdul ameipongeza serikali kwa maamuzi hayo, huku akiwasisitiza maadimini wa makundi ya WhatsApp kuwa imara na madhubuti kwa kuhakikisha wanadhibiti hali hiyo katika makundi yao ya WhatsApp wanayoongoza kwa kuwekea wajumbe wao sheria kali kwa atakayerusha maudhui ya namna hiyo.
Maadmin ni muda wao sasa kuamka na kukemea swala zima la ushoga katika magrupu yao, kwa sababu si kitu kizuri ama jambo jema. Vijana wengi sasa wanaharibiwa ama kuharibika. Kwa hiyo maadmini kazi yao kuu hasa ni kulenga maudhui mema, lakini si ushoga. Maana ushoga sio jambo jema wala sio maudhui mema.
Mara kadhaa viongozi mbalimbali wa kiserikali wamekuwa wakikemea hali hiyo, lakini bado huku mitandaoni na katika makundi ya WhatsApp mambo ni tofauti. Swali ni je, kauli hiyo ya serikali itakuwa mwarobaini wa matukio hayo?